Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV katika kipindi chetu kipya kabisa cha Chambuzi za Reli ambacho ni kipindi kinaangazia masuala mbalimbali ambayo yameandikwa katika gazeti letu la Reli na Matukio, gazeti ambalo linatoka kila mwisho wa mwezi. Gazeti hili hapa kama unavyoliona, ambapo kipindi hiki cha leo tutakuwa tukiangazia toleo letu namba 7 ambalo ni la mwezi Mei, mwezi ambao umemalizika hivi karibuni. Naitwa Hemed Mohamed na mwenzangu ni Musa Kadiko. Katika yale ambayo tutakuwa tukiyapitia leo hii ni pamoja na ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mradi ule wa SGR awamu ya kwanza kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro. Lakini pia mwisho tutaangazia taarifa ama habari kuhusiana na fidia ambazo wamekuwa wakilipwa wananchi wa kule Dodoma ambao maeneo yao yameweza kupitiwa na mradi wa SGR, ambapo ni kipande cha pili katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli hii ya kisasa kabisa ya SGR. Kwa hiyo hayo ndio ambayo tutakuwa tukiyapitia ama tutakuwa tukikujuza ambayo imeandikwa katika gazeti letu la Reli na Matukio kwa toleo hili namba 7 la mwezi wa 5. Mwenzangu ni Musa Kadiko.
Asante sana Hemedi. Tunaona ukurasa wetu wa kwanza, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameweza kutembelea mradi wa reli ya kisasa SGR kwa kipande cha kwanza Dar es Salaam Morogoro, ambapo alifika mpaka kwenye stesheni ya Soga.
Ya Soga.
Na waziri aliweza kuona namna ujenzi ulivyoendelea kwa kasi na kufikia zaidi ya 77%.
Ndio.
Na pia akatoa pongezi kwa shirika la Tanzania kuwa wamefanya kazi ya ambayo ni nzuri, na mkandarasi pia alikuwa pongezi pia.
Lakini Kadiko, kama ambavyo kichwa chetu cha habari kimeandika kwamba waziri mkuu ameridhishwa na maendeleo ya mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa SGR. Na mnukuu hapa waziri mwenyewe, waziri mkuu amesema, nimeshuhudia mwenyewe na kwa kupanda treni ya majaribio ya wahandisi ili nijiridhishe na ukaguzi wa njia, na kweli nimeridhika. Kwa hiyo haya ni maneno ya dhati kabisa ambayo yametoka kwenye kinywa chake.
Yeah. Lakini ni kweli mradi huu wa SGR utakuwa na faida kubwa sana kwa Tanzania, kwa kizazi cha sasa na kizazi kinachofuatia kijacho sasa.
Naam.
Kwa maana kuwa
Unajua, tunapozungumza faida hizi, labda pengine mtu wa kawaida anaweza asipate ile picha halisi.
sawa.
Labda tuzungumzie kwa namna moja tu ambayo ni kuinua uchumi wa viwanda. Mtazamaji, kama utakuwa ufahamu ni kwamba mradi tu wenyewe ujenzi wake unahitaji ama unahitaji mifuko ya simenti milioni 9,400,000. Unaweza ukafanya tathmini ya haraka haraka, ukiipanga mifuko hii inaweza ikachukua urefu wa namna gani. Lakini pia nondo zinazohitajika katika mradi ni nondo, kilo za nondo milioni 115. Unaweza ukaona ni mzigo mkubwa kiasi gani. Kwa hiyo maana yake ni kwamba viwanda vyetu vya ndani hivi vitakuwa vina mahitaji yameongezeka, kwa hiyo uzalishaji utaongezeka, lakini pia itachangia pakubwa sana kwenye uchumi wa taifa.
Utakuwa. Lakini kutokana na kwamba Tanzania asilimia kubwa ya Watanzania tunategemea katika kilimo, na kilimo ndio uti wa mgongo wa Tanzania. Kwa hiyo sekta hii ya uchukuzi na usafirishaji itakuwa na fursa kubwa kwa Watanzania ambao ni wakulima, watajiajiri kutokana na kuwa urahisishaji wa kutoa bidhaa kutoka eneo la soko, kutoka eneo la uzalishaji kuelekea soko itakuwa nafuu.
Ndio.
Kutokana na treni itakuwa inakimbia kutoka Dar mpaka Morogoro ndani ya masaa 3. Kwa wao watakuwa na fursa ya kujiajiri katika kilimo, hata bidhaa zitashuka bei, gharama za usafirishaji na uchukuzi, mambo yatakuwa ni mazuri of course.
Sawa sawa, lakini pia nikukumbusha mtazamaji ni kwamba kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Morogoro cha reli hii kinachukua urefu wa kilomita 300, ambapo mpaka ziara ya waziri mkuu inakamilika alipata kushuhudia nguzo za umeme 154 kati ya nguzo 160 zimekwisha simikwa.
160 imeshatumika.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiasi gani kazi inazidi kufanyika na Watanzania, lakini pia kwa kushirikiana na makampuni kutoka nje ambayo yanafanya kazi katika mradi huu.
Lakini pia Bwana Hemedi, tumeona kitengo cha mambo ya jamii kutoka shirika la Tanzania kimeweza kuwapa wananchi fursa ya kuweza kutoa taarifa endapo kuna mambo yanatokea katika mradi yanayohusu mambo ya kijamii, waweze kupiga simu.
Naam.
Lakini pia kwa mwananchi ambaye hajaridhika na fidia anaweza akafika kwenye ofisi za reli akaweza kuelezea dukuduku lake au akaandika barua.
Na hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo shirika linajiridhisha zaidi na kuhakikisha kwamba miradi hii basi inawanufaisha Watanzania moja kwa moja na sio kuwapa kero.
Tanzania.
Naam, hayo ni kuhusiana na habari hiyo kutoka Dodoma, ambapo ni juu ya fidia ambazo watalipwa wananchi wale ambao wanapisha mradi katika jiji la Dodoma. Na Kabla ya kwenda mbali ni kwamba mtazamaji unatazama kipindi cha Chambuzi za Reli, kipindi ambacho kinakutembeza katika kurasa za gazeti letu la Reli na Matukio ambalo linatoka kila mwisho wa mwezi, na leo ni toleo namba 7 la mwezi Mei, mwezi ambao umemalizika hivi karibuni. Lakini kumbuka gazeti hili unaweza kulipata kupitia ukurasa wetu wa mtandao ama website ya www.trc.co.tz. Hapo unaweza kuliona gazeti letu hili, lakini pia kumbuka kutufuata katika Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama TZ Railways. Hapo utatupata kwa njia hiyo, lakini pia tunapatikana kupitia YouTube kwa jina la TRC RELI TV. Na mtazamaji, bado unaendelea kutazama TRC RELI TV, na kwa sasa studioni tuna mgeni ametutembelea hapa. Tumemwalika mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano TRC, Bi Jamila Mbaruk. Karibu sana.
Asante,
Na labda kwanza hongera sana kwa kazi, tunaona kazi ambazo zinafanyika.
asante. Mhm.
Na kama kitengo labda ni namna gani hasa mnaangalia jinsi ya kuboresha namna ya kuwahabarisha watu ambao ni wadau wa shirika?
Oh, asante sana kwa swali zuri. Kwanza kabisa kutokana na miongozo ya upashaji wa habari, huwa kila mwanadamu au kila mtu ana haki na wajibu wa kuweza kuhabarishwa.
Ndio.
Kwa hiyo TRC ni moja ya taasisi ambayo tunajitahidi kwa uwezo wetu ili kuweza kuwafikishia wananchi wa Tanzania waliopo ndani ya nchi, lakini pia hata wale ambao wako nje ya nchi. Kwa hiyo tunatumia njia mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuhabarisha wananchi.
Sawa sawa.
Lakini tofauti na hivyo pia tumeanzisha gazeti letu ambalo ni la Reli na Matukio.
Ndio.
Gazeti hili huwa ni gazeti la kimtandao na huwa linatoka kila mwisho wa mwezi. Lakini katika utendaji wetu tumeona kuna kitu cha ziada ambacho tunatamani wananchi waendelee kupata radha tofauti, kama mwanzo nilivyoziorodhesha zile njia ambazo huwa tunazitumia kwa ajili ya kuhabarisha wananchi. Lakini sasa hivi tumekuja na baadhi ya vipindi ambavyo vitakuwa ni vifupi vifupi, na tunafanya hivyo ili kwa ajili ya kuweza kuleta radha tofauti.
Sawa sawa.
Kama unavyoelewa, kipindi kikiwa kirefu sana, kikiwa kila siku kinaonekana vile vile, wakati mwingine katika kuangalia, katika kusikiliza huwa vinachosha. Tulichokifanya, tutakuwa na kipindi kifupi ambacho kitakuwa kinaitwa Chambuzi za Reli. Chambuzi za Reli ni tunatoa habari tofauti tofauti kuhusiana na nini kinachoendelea katika shirika la Reli Tanzania, na tutakuwa na kurunzi ya reli. Kurunzi ya reli hii ndio itakuwa ile Insta News.
Ndio.
Tunafanya hivyo ili tuweze kugusa watu wa aina zote. Kuna mwingine hawezi kuangalia kipindi kirefu, anapenda kupata zile habari fupi fupi.
Sawa sawa. Fupi fupi.
Lakini tofauti na hivyo pia Hemedi, kuna kitu kingine kizuri zaidi ambacho ningependa pia kwa Watanzania na hata wale ambao si Watanzania waweze kupata fursa hii.
Ndio.
Sasa hivi tutakuwa tunatoa ripoti ambazo zitakuwa zina lugha mbili.
Sawa sawa.
Tunaanza na lugha ya Kiswahili, lakini pia itakuwa na lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tutakuwa tunatoa maendeleo ya mradi kwa lugha hizi mbili. Lengo zaidi ni kuweza kuhakikisha si tu Watanzania ili kuweza kupata maendeleo ya miradi au shughuli ambazo zinazoendelea shirika la Reli Tanzania. Kwa hiyo tunaanza pia kuandaa vipindi vya aina hii. Lakini pia katika zile ripoti za kila mwezi itapatikana fursa kwa mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania ndugu Masanja Kungu Kadogosa kuweza kutoa neno kwa Watanzania na hata wale ambao si Watanzania kuweza kujua nini kinaendelea ndani ya shirika la Reli Tanzania. Haya yote yanafanywa kwa ajili ya kuweza kuwapa taarifa wananchi waweze kujua vinavyoendelea ndani ya shirika la Reli Tanzania.
Huyo alikuwa ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano kutoka TRC Jamila Mbaruk, ambaye alikuwa akitujuza hapa, na moja kati ya vitu ambavyo vimevitaja kama vipindi vipi ambavyo vinaanza ama vimeanzishwa ni pamoja na hiki ambacho unaendelea kutazama, Chambuzi za Reli. Asante, usiondoke. Na mtazamaji, tunaendelea kuliangazia gazeti letu la Reli na Matukio katika kipindi chetu hiki cha Chambuzi za Reli, na tuangazie sasa ukurasa wa 5 wa gazeti hili ambapo ukurasa huu umejikita zaidi kwenye maoni ya wadau, ambapo hapa Kuna maoni ya wadau kutoka mkoani Dodoma.
Chambuzi za reli. Yeah.
Wapo wadau kadha wa kadha wameweza kutoa maoni yao, lakini mojawapo ni Charles E. Nyaulingo kutoka Msangalale kule jijini Dodoma, ambaye yeye anasema usafiri wa reli ni mzuri sana na tumetoka nao mbali, na uzee wangu huu najua faida ya kutumia reli.
Yeah.
Hivyo hii mpya ya kisasa ikianza, uchumi wa nchi utazidi kuwa mkubwa na tutaona ujenzi unavyopamba moto. Yani serikali inafanya vizuri sana. Charles Nyaulingo kutoka Dodoma.
Lakini pia tukiangalia maoni ya kutoka mkoani Morogoro, tunamuona huyu bwana Robert Damian kutoka Morogoro. Yeye anasema kuwa serikali yetu ya sasa iko vizuri sana, wananchi tunayaona maendeleo kwa macho na sio maneno. Yaani reli inayojengwa imenyoka na nguzo za umeme zimenyoka, zinaonekana ni nyingi, tumeziona na tunaipongeza na kumpongeza Rais Magufuli.
Safi sana, hayo ni maoni ya wadau ama Watanzania wenyewe na wanajitamba na vya kwao.
Maoni ya wananchi.
Yeah. Na mtazamaji, sasa tunaelekea ukurasa wa 7 wa gazeti letu la Reli na Matukio, na kipindi ni Chambuzi za Reli. Ukurasa huu umejikita hasa kwenye picha na hasa ni ziara ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye alitembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR, na moja kati ya picha ambazo zinaonekana hapa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akisalimiana na baadhi ya viongozi alipowasili katika stesheni ya Soga kukagua mradi wa SGR mkoani Pwani hivi karibuni, ambayo ilikuwa ni mwezi Mei mwaka huu wa 2020.
Mwezi Mei mwaka. Lakini ukurasa namba 8 tunaona picha mbalimbali za matukio yaliyotokea kule mkoani Dodoma wakati wa fidia. Katika kata Ihumwa tunaona wafanyakazi wa shirika la reli Tanzania na wananchi wakipokea na kupewa stahiki zao ambazo ni hundi. Lakini muda huo huo wananchi walikuwa wanaonekana wamevaa barakoa kwa maana kujikinga na ugonjwa wa corona. Lakini pia tunaona baadhi ya wananchi wananawa kabla hawajapewa au kabla hawajaingia kwenye chumba cha kupokea hundi, na tunaona baadhi ya wananchi wanasaini na kupokea cheki zao. Yeah.
Naam, hayo ni katika matukio ukurasa wa 7 na wa 8 wa gazeti hili la Reli na Matukio, na nafikiri kufikia hapo hatuna la ziada tena, na tukushukuru sana wewe ambaye umeweza kutenga muda wako kufuatilia ama kuambana nasi tangu mwanzo mpaka pale ambapo tunahitimisha kipindi hiki. Kumbuka unaweza kutupata katika mitandao ya kijamii kupitia TZ Railways katika Facebook, Twitter na Instagram, lakini pia tunapatikana katika YouTube channel ya TRC Reli TV.
YouTube kwa TRC Reli TV.
Usisahau pia kutembelea tovuti yetu ya www.trc.co.tz.
TRC
Naitwa Hemed Mohamed.
Musa Kadiko.
Asante.